ODM huenda ikaamua kutomsimamisha mgombea urais katika uchaguzi mkuu mwaka 2027. Haya yalibainika Jumatatu baada ya kiongozi wa chama hicho Oburu Oginga kutangaza kwamba atatetea kiti chake cha useneta kaunti ya Siaya mwaka 2027. Kauli ya Oburu imezima rasmi uvumi kwamba angeweza kuwania urais katika uchaguzi ujao. Huko Ukusa anaarifu.
Kiongozi huyo wa chama cha ODM alikuwa akizungumza na wanaotaka kuwania nyadhifa mbalimbali kupitia chama hicho kutoka kaunti za Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori waliokutana Kisumu kwa mkutano wa mashauriano kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027.
You know, this is my seventh term in parliament. This is my seventh term. And apart from that, I had also served as an elected leader here in Kisumu town as an elected councillor.
Tangazo lake lililopokelewa kwa shangwe na wafuasi wa chama imechochea uvumi kwamba chama cha ODM kinaweza kumuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake ya kuwania muhula wa pili.
We are going to ensure that there is free and fair nominations.
Tamko la Oburu linamwacha gavana wa Siaya James Orengo, ambaye tayari ametangaza nia yake ya kuwania urais, kuwa kiongozi pekee mashuhuri kutoka Nyanza anayejitayarisha kumpinga Ruto katika kinyang'anyiro cha urais. Lakini hata wakati chama kilipojaribu kuonyesha umoja na kujiamini kuelekea uchaguzi ujao, Oburu aliwahakikishia wafuasi kuwa chama cha United Democratic Alliance cha Rais William Ruto hakitasimamisha wagombea katika ngome za ODM.
But what we are saying is that this region of ours is zoned for ODM. It is zoned because it is zoned only between UDA and ODM. That where ODM is strong like our area here, UDA will not field their candidates.
Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho, alitangaza kuwa naye atatetea kiti chake cha ugavana mwaka wa 2027.
That I'm also sitting governor of Homa Bay and aspiring to become governor again in Homa Bay for a second term.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama hicho cha ODM Gladys Wanga ametangaza kuwa vuguvugu la Linda Ground limekufa.
Hiyo mambo ya Linda Ground tumewacha. We are the ODM party under Dr. Oburu Oginga. We created a movement, but people who did not have good enough imagination went and stole the thing, so we've left it. We are ODM. Anything else is a splinter.
Baadhi ya wanaotaka kuwania nyadhifa waliozungumza katika mkutano huo walitoa wito kwa uongozi wa chama kuhakikisha kuwa mchakato wa kura za mchujo unakuwa wenye mpangilio mzuri na wa kuaminika. Huko Kusa, NTV.